Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya D.I.G.P Melissa, ikiwa ni sehemu ya 9. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inapatikana kwa njia ya sauti katika kurasa zetu za Simulizi Club. Ukitembelea mjini YouTube unaweza kusubscribe pale ukaendelea kuburudika na kuelimika katika tasnia hii ya famuzi, yani kusoma na kusikiliza fasihi kiujumla. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Karibu. Tulikopita tuliishia pale ambapo Betty yeye ndo alikuwa akimshuku sana Rebecca. Na Manswiti naye alifanikiwa kukutana na Rebecca hospitali na alipewa majibu ya check up. Je, ni ya kweli? Mission ndani ya mission. Nini kilijiri? Karibu. Betty akiwa nje ya jengo la hospitali alimuona kwa mbali Manswiti akiwa anaondoka na mtoto wa kike pembeni yake. Hakuelewa ni nani kwa kuwa aliwaona tu kwa nyuma. Alianza kuwafuata haraka haraka ila alichelewa. Mbona kama gari la Rebecca? Alirudi ndani na kumkuta Abi akiwa karibu na chumba cha ICU alichopo Aisha. Manswiti yuko wapi? Kaondoka na huyo mchumba wake anaosema muuaji. Rebecca ndiyo alikuwa hospitali kufuata vipimo vyake hapa. Shit! Alipiga teke ukuta wa hospitali. Abi alimtizama na kuishia kufyonza tu. Rebecca na Manswiti walifika kwanza nyumbani. Mama alinipigia simu akasema tuko wote, ikabidi nimdanganye tu. Mimi na wewe tumeenda kupima mimba hospitali. Ah, sawa. Samahani pia kwa kufanya useme uongo. Usijali. Alijibu Manswiti na kumvuta Rebecca akimkumbatia hapo hapo. Walisikia msukumo wa geti na waliachiana haraka haraka. Haraka haraka mama yake alizama ndani pamoja na Penina huku Sabato akiwa mwisho. Kwa nini ukasema uongo sasa jamani? Mama, sikutaka kuwashtua sababu nyie hata kitu kidogo tu mnachukulia kikubwa sana. Ndio mama majibu ya hivyo vipimo. Mama, sikutaka kuwashtua sababu nyie wanawake bwana, hata kitu kidogo tu mnachukulia kikubwa sana ndo maana. Majibu ya hivyo vipimo vya mimba yako wapi? Rebecca alitazamana na Manswiti na walibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa. Yako kwenye gari, alizungumza Rebecca. Yako hospitalini. Rebecca, kalete hivyo vipimo. Mama yako hospitali bwana. Si unajua siwezi kupimwa na kupewa matokeo hapo hapo. Hata hivyo mmetustukizia, hata majibu hatukuyapokea. Rebecca, unaweza kumdanganya Sabato na Penina, sio mimi. Mama, naomba majibu ya hivyo vipimo. Ah! Naomba majibu ya hivyo vipimo. Ah! Usijaribu kunidanganya. Nipe majibu ya hivyo vipimo binti yangu. Manswiti alisearch mfukoni na kuanza kuvuta ile ripoti. Rebecca alishtuka zaidi kwani ile karatasi aliyopewa halikuwa karatasi halisi la majibu yake, yani haikuwa ripoti yake, bali ripoti tu ya mgonjwa mwingine. Mama, lakini siumwe mimi, Manswiti alitoa. Lakini mama hana mimba kweli. Sawa, naomba. Manswiti naye aliogopa kukamatwa kwani alisema uongo wa mimba ilhali Rebecca alienda kufanya check up ya mwili mzima kama alivyoamini yeye. Kaletea miwani Penina. Penina alikimbilia ndani haraka haraka. Na Sabato alitambua uongo wao umebainika na alijua atapata kubaini ugonjwa gani unaomsumbua Rebecca. Rebecca alibaki akitetemeka kwani hakumhofia mama yake hata kidogo, bali Manswiti ambaye ataanza kujenga mashaka na yeye. Mashaka ambayo yeye alihisi atayaondoka kwa kwenda katika hospitali ile ile aliyoko yeye na kufanya alikuwa pale kwa muda wote huo.
Alipomwambia tu Willy Manswiti atamsaidia, tayari alishajichanganya. Mrs. Kikoti alivaa miwani yake baada ya kuletewa na kuanza kusoma ya ripoti kwenye majibu tu, wala hakuhangaika na majina wala tarehe. Manswiti na Rebeka, aliita Mrs. Kikoti na kuwatazama. Wote walijishtukia wakitazamana kisha akaitikia. Kuanzia sasa hakuna kuonana hadi ndoa yenu itakapopita. Tunaelewana? Manswiti alishangaa kwani alitegemea atagombezwa na kwa kusema uongo. Ndiyo mama. Rebeka naye alitambua ripoti ile aliyopewa ilikuwa sasa ya majibu kwa mtu mwingine mwenye mimba. Ndiyo mama. Rebeka alijibu kihivyo akichukua ile ripoti na kuweka kwenye pochi yake. Manswiti ndo kama kuelewelewa kitu, lakini alipotezea tu kwa kujichekesha, kisha akamkazia macho Rebeka aliyesema naingia chumbani mara moja. Alikimbilia chumbani kwake haraka haraka. Hivyo wanaonaga mimi mpuuzi eh? Na aka kamama kananiona mimi mjinga sana. Rebeka na Manswiti hawajawahi kufanya mapenzi. Alafu sasa hivi wanajifanya wanapima vipimo vya mimba. Hiyo mimba imeingia kimiujiza ama? Nitajua tu Rebeka anaumwa nini kupitia Penina. Akiyasema hayo alimtizama Penina na kugundua Penina anamtizama. Penina baada ya kuonekana aliondoka haraka haraka akisema, naenda kuleta juice kwa ajili yenu. Okay. Manswiti aliketi huko akikunja ngumi yake na kuwaza Rebeka katoka kwenda kupima mimba ya nani. Okay. Manswiti aliketi huku akikunja ngumi yake na kuwaza kwamba Rebeka katoka kwenda kupima mimba ya nani. Mungu wangu, nimekufa. Huyu Dr. Kevin mshenzi sana. Ina maana alikosa ripoti ya kunipa ya zamani hadi anipe ya mimba. Aliamua kumpigia Dr. Kevin. Alo Rebeka, umenipaje ripoti ya mimba? Oh, samahani. Kumbe ni ya mimba. Mimi sikufahamu hilo, lakini haina shida kwa sababu hiyo ripoti inaonyesha huna mimba. Kwa mchumba wako hawezi kukasirika. Mimi na mchumba wangu hatujawahi kushiriki chochote. Unajua kabisa mimi sijawahi kuingiliwa na mwanaume. Siku huyu akiniingilia atagundua hilo na atajua tu nilimdanganya. Huyu si mpumbavu huyo. Sasa Rebeka kipenzi, hicho kitu si cha kusovu tu kiurahisi. Njoo kwangu nitunuku hicho kitu. Mchumba wako akija kuingilia atakuta tayari umetumika na utamdanganya hujaona siku zako kwa miezi mitatu ndio kaamua kupima mimba. Mshenzi wewe, unadhani hiyo ndio njia rahisi ya kunipata mimi? Rebeka, huna chaguo. Bora unipe mimi tu mwenye siri zako nyingi kuliko kwenda kumpa mtu ambaye atakung'ang'ania. Rebeka alikata simu na Dr. Kevi alicheka sana kwani alifanikiwa kumuingiza kwenye mtego. Simu ya Rebeka iliita na alikuwa Manswiti alompigia. Rebeka hakuipokea. Manswiti alituma meseji. Ulienda kupima mimba ya nani? Meseji nyingine iliingia ilikuwa ni ya Dr. Kevi. Njoo kwenye apartment yangu saa 2 nikutunzie siri. Simu iliita tena hapo hapo, alikuwa ni Manswiti. Mama, kwani Rebeka anafanya nini ndani hatoki nje? Nilishawaambia hakuna kuonana, ndo nimeanza hivyo. Mlango wake nimeufunga kwa nje. Lakini mama, si yuko salama, hana mimba kwa sasa, ila sijui kwa mbeleni itakuwaje. Simu haikupokelewa na alisimama. Mimi nadhani niende kazini. Aliondoka Manswiti na alifura kweli kweli. Rebeka alijiandaa vyema usiku huo huku akijitazama mwili wake ambao aliamua kwenda kumpatia Dr. Kevi ili Manswiti asigundue chochote. Alitoka taratibu na mama yake alikuwa jikoni na Penina. Alitoka Kenyatta hadi nje na kufunga geti vizuri kabisa. Rebeka, na kuuliza tena, ulienda kupima mimba ya nani? Rebeka alishtuka na viatu vyake vilidondoka chini. Aligeuka na alikuwa Manswiti. Aliegemea geti lao huku macho yake yakiwa tofauti kabisa na alipo Rebeka. Ma. Simu yake iliita na alikuwa Dr. Kevi. Alishindwa hata kuipokea kwani alijaa na hofu. Manswiti alimsogelea na kuchukua ile simu kutoka kifuani kwa Rebeka kisha akaipokea kwa loudspeaker.
Nakusubiria mama, fanya haraka basi. Manswiti alikata simu kisha akashusha pumzi yake. Unaenda wapi? Ma. Kama nina kumbukumbu vizuri hunaga ugonjwa wa kigugumizi. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, ulikuwa unaenda wapi? Manswiti, nisamee, hiyo moja tu nitakwambia ukweli wote. Kaingia kwenye gari. Manswiti alimnyoshea mkono Rebeka, ni kama alitaka kukimbilia ndani. Manswiti alimnyoshea mkono Rebeka, ni kama alitaka kukimbilia ndani kwao walipotoka. Usifikirie kufanya chochote cha kipuuzi, nimesema kwenye gari. Manswiti alitangulia na Rebeka alimfuata nyuma. Taagana na nyumba namba ngapi? Rebeka, usiniite. Nitakuchukua hiyo sura yako sasa hivi. Nimekuuliza maswali mawili tu, mtaa gani na nyumba namba ngapi? Rebeka alijibu maswali yale na Manswiti alinyoosha gari huko huko. Alipofika nje ya ile nyumba mbali kidogo, alichukua simu ya Rebeka na kutuma message. Niko nje. Dr. Kevi alitoka na Manswiti alishuka ndani ya gari. Manswiti aliita Rebeka lakini haikusaidia. Alikutana na Dr. Kevi. Alikutana na sura ya Dr. Kevi na baada ya Dr. Kevi kumuona alitimua ndani kwake na kwenda kujifungia. Kwa hiyo Rebeka, huyo ndo mpenzi wako, si ndio? Manswiti, naomba nikuambie ukweli. Haya, nakusikiliza. Mimi nili I say, ninyoshe maelezo nitakuumiza. Usinichefue zaidi, uvumilivu sina mimi. Alifoka Manswiti kwa sauti kubwa. Mimi sasa si nilikuwa naumwa na kichwa, nikahisi labda ugonjwa wangu tena umezidi kuwa mbaya. Sasa ndo nikaenda hospitali kufanya check up wa mwili mzima. Nikiwa pale ukanipitia wewe ukiwa na wale wenzako. Mimi ndo ikabidi nimkimbilie Dr. Kevi na kwenda kujificha usinione. Ndio sasa nikashangaa uondoke. Rebeka, punguza hizo siasa, unanichelewesha kusikia ninachotaka kusikia. Haya, ndio Dr. Kevi akasema anipe ripoti ya mtu, akanipa ile ripoti. Na hata sikujua ni ripoti ya nani, ndo nikabeba. Wakati natoka na wewe ukaniona. Kwa huku kwa Dr. Kevi usiku huu unaondoka kwenu kwa kujiba, ulikuwa unafuata nini? Yeye anajua mimi ni bikra, kwa hiyo alisema aniingilie ili wewe usipate mashaka ya kuwa nimekudanganya, alafu nikwambie sijaona period yangu miezi mitatu. Rebeka, unajisikia unavyoongea wewe? Manswiti, wewe ni mkali sana eti hadi mimi nakuogopa ndo maana. Rebeka akaanza kujiliza. Mimi ni mkali sana, alijibu Rebeka. Na wewe ni mpuuzi sana, fala wewe. Mjinga kabisa, ibilisi wa nguvu. Mjinga kabisa, ibilisi wa mguu mmoja wewe. Mshenzi sana wewe mwanamke. Rebeka alibaki kimya tu. Nenda kwenye gari embo. Rebeka aligeuka nyuma na kutabasamu, kwani mpaka hapo dili lake lilikwenda vizuri. Manswiti alipitia meseji zao na aliona kama ni ukweli alichoambiwa na Rebeka. Kidogo ningepoteza bikira wangu kwa ajili ya ukali wangu aise. Ngoja kwanza nikaitoe embo. Manswiti, ngoja kwanza. Kwani bikra yako au bikra ya Rebeka jamani? Hebu tusaidieni hapa. Ni ya kwake au ya Rebeka? Haya bwana. Tukirudi upande wa Mrs. Kikoti, alikuwa akishangaa. Hawa watoto washenzi wameenda wapi wote? Alijiuliza Mrs. Kikoti baada ya kufungua chumba cha Rebeka na kukuta hamna mtu. Alifuata simu yake sebuleni na kumpigia Rebeka aliyekuwa akishughulikiwa ipasavyo. Alikata na kumpigia simu Penina aliyekuwa akitembea barabarani huku akizikumbuka picha za marehemu dada yake. Alitizama simu yake na kuendelea safari. Ni nini lakini jamani? Alienda akaketi kwenye sofa na alimpigia mtu mwingine. Halo Mama Rebeka. Ndio Mr. Bariki, za saizi. Jamani, samahani kwa usumbufu. Salama tu, wala usijali, hakuna usumbufu wowote ule. Nilikuwa nakuuliza kama Manswiti yuko huko, maana Rebeka katoroka hapa nyumbani na simu hapokei. Jamani, huyu mtoto wangu. Tabia gani lakini hiyo, si angeomba tu jamani. Hayupo huko? Hapana, hayupo. Kama wamebana kwa akili zao zilivyo, watakuwa klabu au Manswiti ashampeleka huko kwake. Jamani, si unajua hapaswi kufanya chochote.
Naomba basi umwambie Sabato amtafute. Aliongea hilo Mrs. Kikoti kiakili ili ajue kama Sabato yuko na mwanae Penina. Hamna mtu hapa nyumbani. Sijui naye kaenda wapi, lakini hanaga tabia kutoka toka. Siku hizi karibu ndo nashangaa amekuwa nazo. Okay, haina shida. Kama wako pamoja basi watarudi tu. Kama kuna lolote litakuwa limetokea, jiandae kwa adhabu baba mtu. Hapo nijiandae tu kwa adhabu. Namjua yule mshenzi, hawezi kumwacha salama. Haya bwana, alijibu Mr. Bariki na kukata simu. Huyu mshenzi Rebeka na huyo mwenzake mpuuzi. Hivi watoto wangu wamekumbwa na nini jamani? Mbona kuangukia familia moja wote? Tukirudi upande wa Manswiti, alimalizana na Rebeka aliyekuwa akilia tu. Rebeka asogeza mwili wake na kuzidi kulia. I'm sorry, basi nisamee mama yangu, sawa? Rebeka alipandisha bega juu ishara ya hataki. Nisamee bana, sitakuumiza tena mara nyingine na kuahidi, sawa? Mimi nakwambia ingiza kidogo kidogo, unaingiza yote. Alalamika Rebeka kwa unyonge kabisa. Hamna, unafikiri basi ni yote? Umeingiza yote, usiongee uongo. Ah, ni bahati mbaya bwana. Ujue niliingiza kidogo tu. Hivi ile mwanzo mwanzo hata mimi sijui iliingiaje yote tena. Wewe umeniumiza sana hadi damu zimetoka. Sifanye na wewe tena siku nyingine. He, jamani, tabia mbaya hiyo. Kuwapa wanaume wengine mama yako hajakufundisha hivyo ujue. Basi tujaribu tena ila usiingize yote. Manswiti alichekelea na alijua sasa mchezo umemkolea mtoto. Yaani sasa hivi wewe weka kabisa mkono kwenye kifua changu kunizuia, sawa mami? Aya, alijibu Rebeka na kumgeukia Manswiti ambaye hakumtaka hata amsogelee. Hivi mnataka kuniua na pressure? Penina alipokelewa na kibao cha bega kutoka kwa mama yake, alikuwa nje ya geti. Penina alimkumbatia mama yake na kuanza kulia. Kuna nini Penina? Rebeka yuko wapi kwanza? Rebeka yupo nyumbani, alimuuliza mama yake na kutizama simu yake. Mbona saa 4 kasoro sasa? Kaenda wapi? Twende tukamtafute. Atakuwa ni Manswiti tu, tuachane naye. Unalia nini wewe? Penina alifuta machozi yake na kumpigia simu Rebeka. Hapokei bwana. Rebeka, subiri nipokee simu. Nadhani nyumbani wanakupigia. Ngoja, ngoja hebu. Alijibu Rebeka aliyekuwa juu ya mwili wa Manswiti. Embu subiri Manswiti. Embu subiri. Manswiti alimgeuza chini na kuvuta simu, ila naye aligeuzwa chini kwa sekunde hizo hizo na Rebeka akarudi kwenye nafasi yake. Subiri kidogo basi, usijikatishe. Okay, alijibu Rebeka, na alichokifanya ni kupunguza tu kasi, ila aliendelea na kazi yake. Dada mwandishi anajua staili huyo. Kwa hiyo alikuwa anakatikia. Haya. Halo mama, shikamo. Maraba, mko wapi? Tumekuja klabu huku, kuna show leo ya mwanamuziki hapa. Itaisha saa 8, nitamleta nyumbani. Saa 8 usiku? Ndio. Basi fanyeni kuchukua chumba, mlale huko huko, njoni tu kesho asubuhi. Sawa, alijibu Manswiti na kukata simu. Kidogo ningepiga kelele kwenye simu mjinga. Huyu mtoto mshenzi kweli. Klabu gani wapo ambayo haipigi kelele? Haya, vipi wewe ulikuwa unalia nini? Kuna taarifa kuhusu Melissa. Mrs. Kikoti alitulia kidogo kisha akafuta machozi ambayo yalimtoka. Kuna nini kuhusu Melissa wangu? Simu yake ilivyotrakiwa zimepatikana picha zake akiwa na mwanaume tofauti na Sabato. Mwanaume gani huyo? Huenda huyo ndo amemuua Melissa wetu. Mama, ni picha chafu pamoja na video. Hata huwezi kudhani kama ni Melissa. Ziko wapi hizo picha chafu na video? Kwenye simu yake. Mrs. Kikoti na Penina waliingia ndani na kwenda kuichukua simu ya Melissa, kisha wakaiwasha.
Password yake, kisha akaiwasha. Password yake sasa. Walitazamana na Penina. Alijibu labda jina lake. Password yake sasa. Walitazamana na Penina, alijibu labda jina lake. Waliweka likakataa, cheo chake kakataa. Weka la Sabato, alisema mama yake. Walipoweka likakataa. Labda ya Rebeka. Waliweka Rebeka likakubali. Walienda upande wa faili na walikutana na video kama 5 hivi kwenye simu nzima. Mrs. Kikoti alifungulia video moja japo alitetemeka na alichokutana nacho hakuamini macho yake. Alishika mdomo wake na kuifunika ile simu huku akikataa. Sema hapana, hapana. Hawezi kuwa Melissa wangu jamani, hapana. Hata mimi sikuamini pia. Waambie wasivujishe video hizo. Itakuwa aibu sana. Tafadhali, na Rebeka akiona atakuwa kichaa. Usijali. Usijali, Sabato ameshughulikia hilo. Tafadhali, Rebeka asijue chochote. Ataua kila mtu yule. Usijali mama, hawezi kufahamu chochote. Mtafute huyo kijana mpumbavu, mwanaume aliyopo hapana mtaka. Hata kabla hujasema tayari nimeshaanza kumtafuta. Yalifika majira ya saa 4, Manswiti alimwamsha Rebeka na busu la mgongoni baada ya kuamka tena asubuhi asubuhi. Hi mom, amka. Saa 4 sasa hivi ujue. Bana niache nilale. Okay, lala, mimi nahitajika kwenda ofisini. Nenda. Rebeka bwana, amka. Rebeka aliamka na kumtazama Manswiti aliyesimama mbele yake akiwa mtupu kabisa. Niachie ofisi yangu kwanza, nataka kuingia. Karibu. Alijibu Rebeka na kushusha shuka pembeni. Hivi huyu ndugu yako yuko wapi? Na mtoto wa watu mpaka sasa hapokei simu. Mimi nitajuaje jamani kama sio maswali mengine unanionea tu. Kuanzia jana akamchukua mtoto wa watu hadi sasa hivi hajamrudisha, ni kweli? Lakini yule muuaji sio mtoto. Mimi nashangaa badala uwe na hofu na Manswiti una hofu na mtu ambaye amemuua hata makamu wa rais na hajakamatwa. Mr. Bariki alitoa macho kweli kweli. Unasemaje? Nani kamuua makamu wa rais? Aliuliza bibi yake na Sabato alifika kwa wakati huo. Madam, aliita Sabato na kusimama akitoa heshima. Mr. Bariki alishangaa baada ya kumuona. Madam, vipi? Ulidhani nimekufa? Mbona umeshtuka kama umeona mzimu? Mr. Bariki alimtizama tu kisha akaondoka zake. Nani kamuua makamu wa rais? Rebeka. Rebeka gani? Madam, mbona nishakwambia ni mdogo wake na Melissa? Familia ya Kikoti tena. Hivi familia ina shida gani na mimi? Kuanzia baba yao wananifuatiliaga tu hadi leo tena wamehamia kwa wewe mjukuu wangu. Madam, Rebeka sio kawaida. Ana miguu minne au? Sasa ana uajabu gani? Yaani nilikuwa namaanisha sio mrahisi kukamatika kama unavyodhani. Hatuhitaji kumkamata bali kumuingiza kwenye mtego. Mtego vipi? Madam, sijaweza hata kuuza kwa sababu kila nilipo naye Rebeka yupo. Usiniambie huo upuuzi. Mzigo umenigharimu sasa hadi kufika hapa, alafu unaniambia bado hujauza. Hebu pigia simu wateja wetu wote na ingia ofisini kwangu. Madam aliongoza mwendo na kwenda ndani ya ofisi ambayo inapatikana katika nyumba ile. Simu ya Manswiti iliita akiwa anavaa nguo zake baada ya kutoka bafuni. Alo Abi, Kapteni, Aisha ameamka. Okay, nakuja sasa hivi. Hakikisha usimruhusu mtu yoyote aingie hapo ndani. Sawa. Manswiti alikata simu. Unaenda wapi? Narudi kule hospitali, Aisha ameamka. Rebeka alitoa macho kweli kweli. Vipi? Mbona umekodolea hivyo? Hamna, alijibu Rebeka na kutazama chini. Mami, sio mpenzi wangu, ni mtu ambaye anafahamu sura ya muuaji wa makamu wa rais. Sawa. Nenda. Hata mimi nawahi pia kwenda nyumbani. Jamani, tumekubaliana hapa tutalala na leo. Ah, sawa, haina shida, lakini nitatoka kidogo kwenda kumuona mama. Ni sawa, twende nikupeleke. Amna, nitaenda tu mwenyewe. Ah, nakupeleka mpaka kwenu ndo niondoke. Wewe ni mwanamke wangu eti. Rebeka aliona kama anazidi kuchelewa zaidi kwenda kummalizia Aisha. Japo hakuwa na uhakika kama ameiona sura yake, Ila alitambua kabisa anaifahamu sauti yake. Unadhani kipi kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya 10. Ulikuwa nami Malikia kutokea hapa katika kurasa zetu za Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare na kulike, kusoma na kusikiliza. Yani tasnia hii ya famuzi